Kumekucha huko Instagram, ambaye mmiliki wa EFM Majizzo, ambaye ni mme wa Elizabeth Michael, almaarufu wengi wanapenda kumuita Lulu. Sasa ameingia katika ukurasa mpya ambapo ameweza kusema kwamba yeye atalivalia njuga swala la Harmonize, ambapo Harmonize yeye mwenyewe amesema kwamba kwa namna moja ama nyingine anamkubali sana Kajala, na kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Kajala ni kama yupo katika moyo wa Harmonize. Sasa katika interview aliyofanyiwa na EFM aliweza kuzungumza mambo mengi sana. Sasa Majizzo akaandika kwamba okay, swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki. Game kama wengine unavyoliona nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu. Huyu ni mtu, ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo wa kupenda. Akaandika, hii video imenigusa sana, kanyoosha maelezo nilikuwa nayakosa kutoka kwake na nadhani anatufundisha kitu. Kwanza, binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public, alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani, kafanya hivyo. Kwa nini atukanwe? Hilo la kwanza. La pili, aliongea Majizzo akasema kwamba anaonyesha kwamba anapenda Kajala kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana mama yake na kuelezea mapenzi yake. Ana namna yake ya kuelezea mapenzi yake, kwa kuwa hakosei mtu, hastahili kejeli. Akaandika tena kwamba hapo palipofikia anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie, tusisubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kusamehe, nitashiriki kamilifu ndoa yao. Maana Harmonize alipanga kumuoa Kajala, kama itawezekana basi atamuoa kabisa. Akaandika kwamba Harmonize umekuwa mdogo wangu, hongera ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea, pambanie penzi lako. Maana yake ni kwamba anahakikisha kabisa kwamba anawasaidia hawa Harmonize pamoja na Kajala kuwa karibu, na ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri kwa sababu Harmonize ameonyesha kabisa kwamba kuweza kumsaidia. Sasa tunaona comment zilikuwa kama zifuatavyo. Wa kwanza alikuwa ni Harmonize, aliandika thank you brother. Aliandika kwanza, aliandika thank you big brother, au sio? Na hii comment ina watu wengi sana. Mmoja kaandika ndio wache bangi za Mtwara ukisamehewa, unasema hapo kwenye kuoa pamoto. Kuna kila sababu ya kutuma watu wazima kwa mzee Masanja kutoa posa, ikirudi bila majibu tunatuma tena. Mwingine anasema kwamba mpaka kieleweke. Haya, mwingine akaandika kwamba Kajala, Harmonize na Kajala, I'm not fan katika dunia yenu ya umaarufu na nini, but this touches me so much because I have heart. My sister, forgive him. Ikipendeza anachokitamani kuwa nawe for the rest of his life, mbariki ili nawe upate rehema za Mwenyezi Mungu. Life is too short. If someone anakuomba msamaha, don't hold on, cause hujui muda wetu ujao utakuwaje. Just give him a chance and help me to change to be a better person and father. God bless you guys. Harmonize, if this is real what you are feeling, I see the bundle of blessing coming to you. Keep praying. Akisema kwamba Kajala aweze kumsamehe Rajabu. Mwingine anasema kwamba kosa lako ni kubwa sana, ndio maana inamuia Kajala vigumu kukusamehe. Labda ungechiti angekusamehe, ila muhurumie mwenzako, ataweka wapi sura yake mbele ya mwanae, mbele ya wazazi, mbele ya marafiki? Najiuliza unampenda nani zaidi ya Paula na Kajala. Pole sana, ila shetani alipita njia mbaya. Unakumbuka ulipokuwa unamlinda mtoto wa gangster Rayvanny, uruka kule na huko, simu kwa viongozi ili Ray akamatwe kwa kumchezea mtoto, na wewe hapo kumbe unamtaka mtoto wa AC. This is so bad man. Azio, yeah. Mwingine akasema kwamba Harmonize amekusamehe, hakula kitu kizuri kama jua umekosa na uombe msamaha. Maoni yanazidi kuendelea. Mmoja anasema nami nimewaza kama wewe, kosa alilofanya anaweza akamsamehe, lakini kurudiana naye itakuwa ngumu kwa alichokifanya. Haya, mwingine akaandika kwamba kikubwa sana sana akirudiana naye jamii itamchukulia vingine. Mwingine anasema kwamba kabisa na atazidi kuzalilika. Mwingine akaandika kwamba kila siku nasema wewe ni jasiri sana, kuamua kuonyesha hadharani kuwa anaumia, kuelezea hisia zake wazi ni jasiri haswa, maana imezoeleka kuwa sisi wanawake ndio tunalalamika ama kuumia sana na mapenzi.
Natamani sana unayemuomba msamaha apokee ombi lako na kukusamehe, maana hakuna mkamilifu chini ya jua. Umekiri makosa na kuomba msamaha, hii ina maana umelijua kosa. Akaandika Mungu atakusamehe Kajala na harusi tunayo insha Allah. Mwingine akaandika hapa maoni yake, huyu ni Musa Kitale akaandika alhamdulillah. Anasema shida moja zile tuhumu anze tumuombe msamaha mtoto Kajala anaweza kurudi. Je, mtoto afu mtoto yuko timu ile afu ile hapa mtoto anaweza kusema ukirudi kwa Harmonize na jiu au nafanya jambo lolote baya. Je, hicho ndio Kajala anachofikiria kwamba inawezekana Kajala kwa namna moja ama nyingine anaogopa pengine au sio, pengine anaogopa kurudiana na Harmonize kwa sababu Paula ashampa onyo mama yake. Akifanya hivyo basi atafanya kitu kibaya. Mwingine sema ni wa pekee sana. Anasema Kajala akiimisi hii should get anywhere else kwenye maisha yake. Mwingine sema familia Majizzo ina utu na utulivu. Mwingine anasema kwamba shida Kajala tayari ana mpenzi wake. Haya bwana. Haya, mwingine anasema kwamba huyu dogo ana hekima sana. Mungu amsimamie Kajala afungue moyo wa msamaha, au sio? Wengi wanasema hivyo. Msema Kajala ndo msanii wa kwanza kuliliwa hadharani. Hivi jamani, da mpaka raha. Lakini mimi huyu kiroboto wangu hata ni mfume na SMS ya madem bado utamsikia kama umeshindwa nenda kwenu. Mwingine anasema kwamba najua kwako ni biashara, lakini vuta hii picha, boyfriend mpya wa Hamisa afanye video call na binti yenu wewe na Hamisa, akionyesha tupu zake. Haya, mwingine sema nothing serious with this young man. Anasema na Kajala kama Mkristo anasali sala ya baba yetu amsamehe tu, maana sala hii inatufundisha kusamehe. Najua kabisa Kajala ni mtu wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo ni mtu wa kusali sana. Mwingine sema kwamba tatizo wengi tunaiimba na hatumaanishi. Mwingine sema kwani kumsamehe ndo kurudiana? Anaweza kumsamehe ila aka move on. Akamsamehe lakini aka move on. Mwingine anasema kwamba huyo hataki msamaha mtupu, anataka warejeane kimapenzi, akishasema akamsamehe kama binadamu tu, hakuna mapenzi. Huyo atamsumbua, atatumiwa nafasi hiyo kutaka penzi ilirudi. Mwingine anasema lakini wakati mnaangalia upande wa Konde, mkumbuke pia mwanaume aliye kwenye mahusiano na Kajala kwa sasa mnamkosea sana. Kwamba pengine mwanaume alikuwepo na Kajala sasa hivi ni kwamba ataumia sana. Mkisema haya kaka, wakubwa wote wa Hamo mfanye kama hivi, shemeji yenu anaweza akaelewa, maana hakuna namna, dogo kapenda kweli. Dogo kapenda kweli kimaanisha Harmonize kampenda Kajala na pia akaweza kuweka kitu hadharani kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine anamkubali sana Kajala. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.